E bwana, kuna tamthilia moja ambayo mpaka sasa inaendelea kutrending katika social media tofauti tofauti na television za watu tofauti tofauti huko majumbani. Ni tamthilia ya mwigizaji nguli kabisa huyu Madebe Lidai, tamthilia inayoenda kwa jina la Matusi. Matusi. Matusi ina maana gani? Kwa nini wameipa jina Matusi? Ndio kusema kwamba tamthilia hii ina matusi wala haina maudhui ya kuweza kuelimisha jamii hususan watoto kwa kuwa inaitwa Matusi? Hapana, mimi na wewe hatujui hilo, lakini ndani humu ni tamthilia moja yenye ufundi wa hali ya juu kama tunavyomjua Madebe. Ni ufundi mmoja dhahiri kabisa unaonyesha tasnia yetu ya kibongo katika upande wa movie hizi ambazo ni tofauti na movie zilizobezi katika mapenzi kufanya vyema kabisa. Madebe Lidai ameonyesha uhusika mmoja maridadi akiwa na waigizaji wengine tofauti tofauti ambao kila mmoja ameweza kuchukua nafasi yake katika sehemu yake husika, na kwa kweli ukitazama utaona, utaenjoy, utafurahi, utaburudika, utaelimika na utaelewa nini maana ya jina hilo. Madebe ni mtu mmoja wa misamiati, Mswahili huyu. Madebe Lidai watu wanapenda kumuita profesa wa Kiswahili kitaani huku. Je, ni kweli? Yote haya utayaona katika filamu hii. Na huyu unayemwona kwenye picha hapo, yeye ni mwanamke aliyeigiza katika tamthilia hii ya Matusi, lakini huyu halisia kabisa ndiye mke halisia wa Madebe ambaye wana mtoto mmoja. Lakini hapo unapoona kuna mama anaingia katika nyumba na huyu mwanamke hapo nje ambaye katika tamthilia hii hajiigiza kama mke wa Madebe, lakini kiuhalisia nje ya filamu ni mke wa Madebe. Hapo anaonekana akiwa anasubiria wigi yake kutoka kwa huyu mama ambaye anaingia ndani. Alikuwa akitoa machozi, anatoa machozi huku akimsubiria huyu mama atoke kuoga amuombe wigi. Baadaye mama alikasirika akamwambia, wewe kwa nini wakati huu unaomba wigi? Na wakati huo alikuwa akiomba wigi ili aondoke. Akamwambia muda huu bado hutakiwi kuondoka, huwezi kupata usafiri wakati huu. Aliondoka. Unakuja kwa upande wa Madebe. Madebe alikuwa yuko na rafiki yake akiongea juu ya swala la kuwachukia wanawake wa mjini. Madebe alieleza kwamba kwa nini anachukia wanawake wa mjini. Aliongea yote hayo unayakuta katika tamthilia ya Matusi. Matusi sehemu ya pili nayo ipo, utaipata na yote haya yapo. Sehemu ya kwanza ilishawekwa takriban wiki moja iliyopita na sehemu ya pili imeshawekwa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kutazama tamthilia hii yenye maudhui kabisa mazuri ya kujenga jamii. Ni mazingira fulani hivi ya kijijini, sio mjini sana, sio kijijini sana, lakini ni mazingira fulani ya kijijini ambako kujiendelea. Kwa hiyo cha msingi zaidi, toa maoni yako juu ya tamthilia na masamiati ya Madebe, kwamba watu wanapenda kusema kwamba ni Mswahili, lakini jambo la msingi zaidi, usisahau kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel hii kuja kwenda kupata kila aina ya tamthilia murua zinazoendelea kutokea hapa kwetu Bongo, uweze kuona vitu vya Bongo, uweze kuona akili za Watanzania vijana wenzako kama wewe waliochukua uthubutu wa kufanya vitu maridadi kabisa na kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Matusi.